Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema hayo katika hafla ya kuwashukuru madaktari wazalendo kutoka Tanzania Bara na Zanzibar huko Hoteli ya Ngalawa, Wilaya Magharibi A Unguja, ambapo alichangia shilingi milioni 10 kusaidia huduma za afya katika bonanza maalum la kuchangia damu. Amesema katika kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya, serikali imeamua kujenga hospitali za kisasa kila wilaya na kuahidi kuzipatia vifaa na watumishi wanaohitajika katika hospitali hizo wakiwemo madaktari na wauguzi.
Kwa sababu ya juhudi hizi, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza vizuri sana, na mimi nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja kwa uthubutu wa jambo hili. Halikuwa rahisi. Kwa hiyo yeye pamoja na timu yake kwa hakika wamefanya jambo kubwa, na hili ni jambo la kuigwa na mikoa mingine, na sisi serikali tutasimamia kuhakikisha kwamba hili linakwenda kwenye mikoa mingine ili wananchi wetu waendelee kupata huduma za matibabu kwa maslahi ya afya zetu. Kamishna wa ZRB na yeye akaniahidi kuchangia shilingi milioni 10. Mkurugenzi wa shirika la bima ZIC na yeye kwa umuhimu wa jambo hili pia ameniahidi kuchangia milioni 5. Jambo hili kubwa, wenzangu wamejitolea na mimi nina kila sababu ya kuhakikisha najitolea kwa maslahi ya taifa letu, lakini kwa maslahi ya wananchi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Waziri wa Afya na mimi mwenyewe nitachangia milioni 10 katika shughuli.
Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazurui amesema kupitia bonanza hilo wizara imejifunza mambo mbalimbali na kuahidi kushirikiana na wadau mbalimbali ili kutoa huduma bora za afya kwa wananchi.
Na sisi Wizara ya Afya tumejifunza mambo mengi sana kipindi hiki. Kazi tunayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umetuonesha njia kwamba jamani, msifikiri hawa wanaokuja hapo katika vituo vya afya ni wagonjwa wengi, kumbe walioko majumbani ni zaidi wanaokuja katika vituo vya afya.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayoub Mohammed Mahmoud amesema jumla ya wananchi 9,195 wamepimwa afya zao na kupatiwa matibabu na chupa 349 za damu salama zimepatikana.
Wagonjwa 9,195 wameshaonwa. Hii ni sawa na asilimia 92 wastani, kwa sababu 91.95. Hawa wameonwa. Waliopata matibabu kwa ukamilifu kati ya hawa ni wagonjwa 7,045. Hatukuweka lengo la uchomaji wa sindano za uviko, lakini tuna wananchi 114 wameshachoma sindano za uviko tokea juzi, na vile vile tuna damu wastani wa 350.
Kwa upande wao, madaktari hao wameshukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kwa kuwapa ushirikiano na kufanikisha lengo lao la kutoa huduma kwa wananchi wa mkoa huo.
Tuko tayari ndugu mgeni rasmi, popote pale tunakwenda. Almuhimu tunataka kutoa afya kila mtu, tunataka kuhakikisha ule ujuzi tulionao, utaalamu tulionao, basi isiwe ni katika mijini tu.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.